Okay, furaha ya Diamond Platnumz imeonekana wazi baada ya matokeo ama taarifa ya Baba Levo kuteuliwa ama kupitishwa kuwa moja kati ya wagombea watakaogombea jimbo la Kigoma mjini. Imeonekana wazi sana furaha yake hii. Tukumbuke miezi kadhaa iliyopita kipindi Baba Levo ametangaza nia ya kuwa mgombea wa Kigoma mjini. Diamond Platnumz aliwahi kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maanisha Insta story, kwamba yeye yuko radhi kumsapoti Baba Levo kwa kila hali iwapo tu atapita kuwa mgombea, atapita kuwa mbunge wa Kigoma mjini. So tunaona baraka zake ama mdomo wake umekuwa mzuri, naweza nikasema hivyo. Matokeo, matunda yanazidi kuonekana, matokeo yanazidi kuwa positive. Tayari Baba Levo amekuwa ni moja kati ya wagombea watakaogombea katika jimbo la Kigoma mjini. Watu wamesema maneno mengi sana baada ya Diamond kuonyesha furaha hii na furaha hiyo na kusema kwamba Diamond Platnumz bwana ni rafiki mzuri ambaye anaweza akakusapoti hata katika nyanja zingine tofauti na muziki. So watu wanatarajia kumuona Baba Levo pale akianza kutangaza sera zake juu ya kuwa mbunge katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini pia moja kati ya mtu ambaye alikuwa akichuana naye, simaanishi kuchuana naye katika jimbo hilo, lakini kwenye mitandao ya kijamii tunafahamu Baba Levo pamoja na Mwijaku ni watu ambao kidogo wamekuwa na vitu fulani hivi ambavyo vinachangamsha Instagram. So Mwijaku yeye alikuwa akichukua alitia nia katika jimbo la Morogoro, lakini amepigwa chini Mwijaku. Na baada ya kupigwa chini ama jina lake kutokutajwa, ameandika tu kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story pia, nimempigia Engineer H Saidi, tunakata rufaa, haiwezekani. That means kwamba Mwijaku yeye bado haamini kama amepigwa chini katika kuwania ama kugombea jimbo alilokuwa ametia nia. So hatujui ni kitu gani kina happen. Ni kweli atakata rufaa juu ya matokeo haya ama ni maneno tu kama tulivyomzoea Mwijaku? This is Galaxi Media, mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.